Kwa hiyo sasa hivi kaka, maumivu ya hapa na pale kama ilivyokuwa mwanzo vipi sasa hivi?
Hapana, sisikii maumivu yoyote.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi hali inakuja vizuri.
Vizuri sana na afya na mwili umeboreka, umebadilika na mabadiliko makubwa sana.
Eh. Aha.
Eh,
Tofauti na mwanzo.
ndio.
Sawa sawa. Sasa ngoja tuangalie vizuri kipimo chetu ili zitimie dakika zetu ambazo zimepangwa hapa, tuweze kukamilisha mlolongo mzima wa kipimo chetu sote tukiangalia kwa pamoja.
Sawa.
Maana tunavyoangalia kwa pamoja inakuwa vizuri kuliko kupeana majibu tu, bwana ngoja nikupime sima hapa hapa wote tuone hapa hapa. Ni vizuri zaidi hiyo. Hivi kaka, unashauri nini kwa mtu ambaye anapata dawa ya msaada ya Dr. Msigwa alafu anakuwa mzembe kuitumia vile ambavyo anavyotakiwa? Unatoa ni gani kwa watu kama hao?
Mtu huyo hajitambui kwanza. Eh, hususan kwa mfano kama mtu mmoja nilikuwa namweleza leo, mpaka sasa ameniomba kwamba unapotoka hapo ofisini basi unipitie hapa nyumbani unielekeze vizuri. Kwa hiyo hiyo ni hamasa kwamba mtu pamoja na gharama hiyo anataka ajiunge.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nashangaa huyo mtu ambaye anakuwa amesaidiwa halafu anakuwa analegalega.